Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Kalima Story. Kalima Story ameweza kupongeza show ya Diamond na kusema kwamba licha ya kuwa show ilionekana haina watu kama watu walivyokuwa wanatarajia, lakini anadai kwamba ile show ni show moja ambayo ni kubwa sana kwa kutokea katika nchi hii ya Tanzania. Kwamba Diamond hata kama hakupata watu wengi, lakini ile show ambayo alipiga siku ya tarehe 31 pale Ramada ilikuwa ni show kubwa sana ambayo haijawahi kutokea kwa msanii yeyote kutoka Tanzania kufanya show kubwa kama hiyo. Akiongelea mambo ya stage ilivyokuwa, akiongelea maandalizi yote ni general ilikuwa ni makubwa sana, na imefikia mpaka hatua Kalima Story anasema kwamba ile show Diamond hakupata faida, hela haikurudi, lakini ameweka heshima na amewafurahisha wale mashabiki zake ambao walihudhuria kwenye show hiyo. Manake pesa ambayo ameipata Diamond ni ndogo sana kulinganisha na jinsi maandalizi alikuwa anayafanya Diamond. Maandalizi yamekula pesa nyingi, lakini show pesa ambazo amezipata kwenye show ni kidogo sana kulingana na Kalima Story mtazamo wake. Na of course ukiangalia jinsi ambavyo show ilivyokuwa imeandaliwa, mazingira yalivyokuwa, kila kitu ambacho kimetengenezwa, basi unaona pesa nyingi sana imetumika. Maandalizi ya kwenye jukwaa, bado kuwaita wasanii wengine kama kina Christian Bella, Khadija Kopa, Bushoke na wengine. Kwa maana yake unaona pesa pia ilitoka kwa ajili ya kuwalipa wasanii kama wale, na maandalizi ya jukwaa na kila kitu, basi unaona ni pesa nyingi sana imetumika kwa show ile. Ndio maana Kalima Story anasema kwamba ile show ni kubwa na haijawahi kutokea kwa msanii wa Tanzania kufanya show kubwa kama ile. Sema tu ni kwamba pesa haikurudi. Amempongeza sana Kalima Story kufikia hatua mpaka anakuappreciate, anakupongeza kwa kitu ambacho mkifanya, basi ujue ya kweli umefanya kitu ambacho kimemgusa kweli kweli. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwanadada huyu bana Kalima Story aliweza kuposti show ya Mondi na kusema kwamba nilikuwa sijazungumzia show ya Diamond, biggest show ever. Ilikuwa ni show kubwa ya muda wote. Hata kama hupati faida, unawapa mashabiki zako ukubwa na heshima ya show. Tatizo ni moja tu, Diamond asiimbe live, havutii kabisa, sauti inagoma kweli kweli. Kwamba ni show kubwa, hata kama hakupata faida, lakini ile show ilikuwa ni kubwa sana, ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Kwa hiyo manake Mondi yuko vizuri, Mondi yuko vizuri sana kwenye masuala ya kuandaa show na kila kitu, yuko poa sana. Lakini nakwambia kwamba shida inakuja ni kwamba huyu bana mwamba sio anaimba live au anaimba tu kama kawaida, kama ilivyozoeleka kuwa anaimba. Bado kusema hivyo Kalima Story huyu anasema kwamba nilichopenda kwa Zuchu anawakilisha wanawake wasio na mawowowo, wanajiamini kuwa uzuri sio wowowo wala nini. Kozi wengi wanakuwa na mawazo ya kijinga eti bila kuwa na shepu la nyuma hujakamilika, kumbe ujinga. Ona Zari na Tanasha kiko wapi? Zuchu oye! Wasa kama unalipa meza milioni 5 halafu unakuta kichefuchefu kama hiki, kiukweli mimi sijapenda. Wasema kwamba sema hii show mapenzi yalizidi kuliko kazi, bad performance. Wasema poor performance. Show ilikuwa, maandalizi ya show ilikuwa ni makubwa sana, lakini kwenye swala la kuimba ndo walizingua sana, lakini kila kitu kilikuwa sawa kabisa na Diamond alifanya kwa ukubwa mno, na of course hakuna msanii ambaye anaweza kumfikia kwenye swala la maandalizi ya show akiamua Diamond kufanya show. Yuko vizuri sana, yuko vizuri kweli kweli. Wasema na ndo tatizo kubwa, watu hata waone mapambo, wewe kama wewe ndio wanakufuata. Sasa kama huwezi kuimba live, hayo mambo ni ya nini? Sasa angefanya tu background kama alivyozoeleka na sio kuimba live. Kuimba live Diamond hawezi. Wasi kwamba wewe dada ni mchawi sana kiukweli. Wasi kwamba ni shabiki yake sana, ila live hawacheki na Ben Pol. Hao ndo wanajua kuimba live. Mondi aendelee tu kuimba back vocal. Wasema Manga alisema unatia huruma, huwezi kumshabikia msanii ili utegemee akusaidie. Unamshabikia Konde Boy ili media yako ingie kwenye show ya Harmonize bure. Wewe njoo wakusapoti. Wasema ndio maana anapenda show za CBO na Barnaba. Hizi zingine wanashindana kuandaa majukwaa tu, wakati watu wanafuata mziki wako mzuri na sio majukwaa. Wanasema kwamba Hata anachokicheza sasa jamani akieleweki. Sauti umeiwekea frenga. Kalima Story, ukitaka kuamini kaangalia video YouTube, Wasafi waliposti, sio sauti original hiyo. Wasema na wewe bwana huko kama yule mdudu wa kuitwa kifa uongo. Huna msimamo, hueleweki. Leo unamsifia Diamond, kesho unampondea. Wasema nitaka nishangae paragrafu ikose kitu cha kukosoa. Wasema msanii mkubwa ila watu playback kwenye live wanaweza kuwa ndio msanii wa mwisho TZ. Wote kuimba live ni shida, wapo wengi na wasijua kuimba live, lakini kuimba kwa kuigiza basi wanaweza wengi sana pia. Kwa Kalima Story, naomba mwache bosi wetu. Hata kama hajui kuimba, lakini sio yeye peke yake, wapo wasanii wengi sana ambao hawawezi kuimba live. Of course ni janga la taifa hili. Live sio kitoto jamani. Live sio kitoto, sio kwamba ni issue ya kuimba tu kwamba naweza nikaimba nikafanya hiki. Live na wenyewe jamani, ina wenyewe kabisa. Huyu anasema kwamba Kalima Story, vipi watu chezea leteni clip mmeloa nyie. Masio kama Kalima, ila Kalima Story bana, haya nakuja na clip ya Kalima Story TV, nitaposti kwenye akaunti yangu, muone alivyokuwa akimzungumzia Diamond Platnumz kwa uzuri. Wanasema kwamba Kalima Story mara nyingi huwa unasema ukweli, ila hapa sijakuelewa. Utasemaje live show zake hazivutii wakati ametoka tu kushinda best live act juzi Afrima, alafu unasema kwamba eti live zake huwa hazivutii. Kiaje sasa hapo? Nieleweshe basi nikuelewe. Wanasema show kubwa ni namna unavyoimba. Show kubwa sio viti na meza na taa za kumetameta. Ulichokisifia wewe ni viti na meza, sio uimbaji. Kalima Story, jua kutofautisha. Mondi hajui kuimba live, ndo kitu ambacho nitakuwa ukielezea hicho tu na si vingine. Wasema sio Diamond tu, hata ZUCHU pia sauti ilikwama. Sema sio Diamond tu, wote hali ilikuwa sio nzuri kwa upande wao. Alafu wasanii wanaoimba live ni wachache sana Tanzania hii, ni wachache mno. Hatuwezi kusema kwamba eti Diamond hajui ila wengine wanajua, hapana. Watu wengi live zinawashinda. Hilo tu mimi ndo nalojua, live zinawashinda watu wengi sana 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 sana. Kwa sio shida zake, mwacheni Nasibu Abdul afanye kile kitu ambacho yeye anakipenda. Kwamba si Diamond tu jamani, muandame Diamond ajui kuimba live, kumbe ni wengi ambao live zinawashinda. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini mimi nitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maneno kwa subscribe, tutakala makengele, guse pia na kujipatia taarifa zetu.